Bwana linamaanisha mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Tunatakiwa tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote kwa ujumla, sio mtu mmoja, wote tunatakiwa tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote. Tunatakiwa tumtegemee yeye, tunatakiwa tumtegemee kwenye moyo na nafsi na mwili mzima. Tunatakiwa tumtegemee yeye, maana yeye ndiye aliyetuumba katika huu mji na tukaa katika hii nchi. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe, usizitegemee akili zako mwenyewe, mtegemee na umkiri yeye. Ukizitegemea akili zako mwenyewe hauwezi kitu chochote bila yeye. Ukimtegemea yeye na kumkiri yeye, basi hata anasema hivi, wala usizitegemea akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa tukimkiri na kumtegemea atayanyosha mapito yetu, lakini tukizitegemea akili zetu wenyewe hatutaweza kuyanyosha mapito yetu. Hakuna mtu anaweza kuyanyosha changamoto za maisha yake. Hakuna mtu yoyote zaidi ya yule aliyetuumba huku duniani. Na aliyetuumba ni nani? Ni Mungu peke yake. Usimtumaini mwanadamu wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Unatakiwa kumkiri na kumtegemea ni Mungu peke yake, maana ndiye aliyekuumba huku duniani na mpaka umefikia hapa. Kwa hiyo Mungu anasema tunatakiwa tumkiri yeye na kumtegemea yeye. Hatutaki kuzitegemea akili zetu wenyewe. Kuna mtu hapa anaweza kutumia akili zake, anaweza kuyanyosha mapito yake?
Hamna.
Hamna. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeweza kuyanyosha mapito yetu na changamoto zetu katika maisha. Kwa hiyo mkiri yeye na umtegemee yeye. Sio unategemea akili zako mwenyewe, unafikiri ukimtegemea mwanadamu huyu anaweza kukusaidia. Sio uwe kama yule anayejituma kwenye Facebook, wanasema hivi huyu ni Mungu, kumbe ni mwanadamu. Kajifunga sijui malemba sijui nini huko kichwani, kavaa na nili nguo ya Kiislamu, wanaume wanamuita ni Yesu, wanamtegemea eti anaweza kila kitu, lakini hawezi hata kunyosha mapito ya wanadamu, hawezi kuwafanyia kitu chochote. Hata hizo mali ya kuwagia wanadamu wanaosema eti yeye ni Yesu, hana. Mungu ndiye anayetupa vitu vyote. Mwanadamu yeyote akisema yeye ni Mungu analaaniwa na Mungu, maana hii inakuwa ni laana, kwa sababu amemchefua jina la Mungu na akasema yeye ndo Mungu. Mungu yuko mbinguni, haonekani na mtu yoyote yoyote yule. Sasa yeye anasema ni Mungu, ina maana wale wanaosema ni Mungu anaweza kila kitu, kwa hiyo amemuonaje sisi tusimuone? Mungu yuko mbinguni, hatumuoni mpaka ashuke duniani atutimizie ahadi yetu, aende na sisi katika ufalme wake. Kwa hiyo mtu akikwambia hivi mimi ni Yesu, mwambie toka katika jina la Yesu.
Amen.
Kama Mungu anavyosemaga shindwa na ulegee.
Amen.
Unatakiwa